Heshima na saluti nyingi sana zikufikie kwako wewe ambaye umeendelea kutufuatilia tangu siku ya kwanza. Big shout kwako unayetutazama kutokea ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Siku ya leo ni namba zilizobarikiwa 17102024, ikiwa na maana ya tarehe 17 ya mwezi wa 10 2024, na karibu katika mastori ya town kutokea hapa nyumbani Tanzania. 255 ndio kodi. Jina langu ni 255 Kenny. Sasa moja kati ya story ambayo ilitrend wiki hii kupitia social platform mbalimbali za hapa nyumbani ni kuhusiana na msanii Chino Kid, Chino Wanaman. Wengi tuliona the way ambavyo tulionyeshwa mjengo wa Chino ambao ameujenga Wanaman HQ, nyumba ambayo watakuwa wanapoa Chino pamoja na madancers wake kwa mujibu wa kile ambacho tulielezwa. Sasa moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanaonekana kuvutiwa nacho ni nyumba hiyo. Kuna sehemu pia ya studio, yani Chino atakuwa anafanya magoma mule, msanii ambaye yuko tayari ruksa kufanya ngoma katika nyumba hiyo ya Wanaman HQ. Tukaona sound bovu kali kabisa ambalo limefungwa mule ndani, ni hatari. And then tukaona baadaye Chino alitoa zawadi za magari kwa Dogo Noma pamoja na meneja wake. Tuliona ma BMW ambavyo the way ambavyo alitembea tembea pale kinoma noma. Sasa chama cha wasoma comment Tanzania, tukarudi katika upande wa comment kuona watu wameguswa kwa namna gani, lakini kitu ambacho kilitushangaza ama kilitupa maswali ni kuona kwa namna gani ambavyo watu wengi waliweka doubt ama walikuwa na doubt na utajiri ambao ama vitu ambavyo Chino Kid alituonyesha, na wakienda mbali zaidi wakisema kwamba kwa kipindi ambacho Chino Kid ameanza kuimba muziki na mafanikio ambayo ametuonyesha ni kama vitu ambavyo havirandani. Sasa wengine sisi tunapenda kufukunyua mambo na kufuatilia kuona je, kinachozungumzwa ni kweli. Nikasema nipite katika social platform ambazo Chino Kid anamiliki za muziki kuweza kuangalia je, ni katika upande wa muziki Chino Kid ndio umemuingizia hiki ambacho tunakiona. Nikaanza na mtandao wa YouTube kule nikakuta taarifa zake zinasema kwamba Chino Kid alifungua akaunti yake tarehe 13 Mei 2018 na mpaka hivi sasa 2024 imepita miaka 6, ana jumla watazamaji milioni 8,846,326, ikiwa na maana kwa ujumla total views ana views milioni 8. Kwa mtandao wa YouTube kusema kwamba Chino Kid ndo umempatia ugali wote huu, nikikumbuka kuna wanangu kama kina Rich Media, kina Mavala huko, the way ambavyo kama wana namba nyingi sana kuliko Chino Kid. Nikasema sio kesi, nisiishie hapa. Nikapita mtandao wa Spotify kule nikakutana na namba ambazo zinasomeka kwamba Chino Kid ana namba milioni 34. Hii ikiwa na maana kwamba kwa mwezi Chino ana uwezo wa kuingiza kiasi cha listeners wasikilizaji milioni 34. Sasa kitu ambacho nataka tudiscuss mimi na wewe, maana watu wengi walienda mbali, wengine wakisema kwamba maybe labda Chino ameamua kuingia katika ile dini ambayo watu wanavaga suit all time, dini fulani hivi ya watu ambao wao ni wajenzi, vitu kama hivyo. Sasa nikasema tu discuss mimi na wewe, pengine kwa namna ambavyo wewe unafikiria Chino Kid mziki ndio umempa mafanikio ama na biashara nyingine anazifanya pembeni? Niandikie kwenye comment hapo and then mimi nitasoma ujumbe wako. Jina langu ni 255 Kenny, tukutane hadi wakati mwingine. Bye bye.